Mgiriki mmoja alipita pita humu, anajitapatapa humu, anasema mimi Tanzania, serikali yote ya Tanzania iko mfukoni mwangu. Sasa mshenzi sana. Serikali yote ya Tanzania iko, ana mfuko mpana kiasi gani? Sasa mniwe radhi, ingawa anasema lazima kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria. Kama huyu mshenzi anasema hivi. Nikajua anahonga watu. Hawezi kusema hivyo bila kwamba anahonga watu. Lakini vigumu sana kumpata. Kwa lakini hata hivyo nitamfundisha. Nikamtia ndani. Nikatiwa msukosuko hapa, nikatiwa msukosuko hapa, mwalimu mwachie. Nikamwambia simwachii, hana adabu. Mzee Kenyatta akaniletea ujumbe, bwana huyu mtu tunamfahamu, mwachie. Nikamwambia simwachii hata kidogo. Simwachii. Siwezi kumwacha, hana adabu. Anasema serikali yangu yote iko mfukoni mwake. Simwachii hata kidogo. Nikamwambia huyo aliye mama aliyetuma na Kenyatta, akamwambia nenda mwambie mzee, namheshimu sana lakini huyu hatoki. Siku moja niko Msasani pale, nikaambiwa anakuja, kuna ujumbe, anakuja baba askofu kuja kukuona. Basi anatoka wapi? Anatoka Kenya. Akaja baba askofu wa Greek Orthodox Church. Unajua akaja Msasani kwangu pale. Kaambia bwana na ujumbe wako. Kaambia njoo tuende katika chumba. Pale Msasani ni kachumba kangu kadogo pale. Kaambia njoo tuende katika chumba kangu. Nikamchukua tukaenda katika kachumba kangu kale, akanipa barua. Naisoma barua inatoka kwa Askofu Makarios. Masai. Mwalimu tafadhali umwachie huyo. Umwachie huyo mtu. Basi nikamwambia baba askofu, tazama baba askofu, huyu mtu mshenzi, nadhani hata nyinyi mnajua kwamba ni mshenzi. Sasa wamenifuata watu wengi pamoja na kaka yangu, sababu kaka yangu alikuwa na marafiki zake Magiriki, wakanifuata fuata hapa Christmas, wakajazana tele hapa. Nikaambia kaka yangu acha hiyo bwana, au hawa mimi sikubali. Nikamwambia wamenifuata watu wengi, nataka nimwachie, nimekataa. Pamoja na mkewe kaja kwangu. Nikamwambia siwezi kumwachia, mmeo mtu wa ovyo. Sasa baba wewe umekuja baba askofu, barua yenyewe ya baba askofu Makarios. Sasa siwezi kukupeleka mikono mitupu. Mpelekee habari baba askofu Makarios, mwambie hivi, mwalimu yuko tayari kumwachia, lakini mumhamishe East Africa, arudi Cyprus, akae asionekane tena East Africa. Nikaletewa assurance ile na baba askofu, nikamheshimu, nikamwachia. Sijui kama aliwahi kurudi, lakini sikupata kumsikia tena. Nawaambieni hadithi hiyo kwamba hatukuwa na utani juu ya mambo ya rushwa, hatukuwa na utani na mtu. Rushwa ni jambo hatari kabisa. Huwezi kununua haki. Haki hainunuliwi. Thamani yake shilingi ngapi haki? Lakini sasa tumetikiswa ufa mmoja mkubwa. Rushwa ya Tanzania siku hizi haina aibu. Tanzania natembea tembea nje. Natembea, kuna watu wanaheshimu heshimu kidogo huko nje. Natembea tembea huko. Kuna watu wanaheshimu heshimu kwa sababu tulijenga kanisa hapa kana heshima heshima hivi. Sasa kananuka. Kananuka. Nazungumza habari ya kutokusanya kodi. Kutokusanya wala msifikiri hii kutokusanya kodi ni sifa moja Ya viserikali corrupt popote pale, popote, wala usifikiri ni Tanzania peke yake au Kenya peke yake, hata Italy pale. Italy serikali hii zilizotoka hizi wana mzigo wa madeni, hawatozi kodi. Serikali corrupt popote haitozi kodi. Serikali corrupt inatumwa na wenye mali, inawafanyia kazi wenye mali. Serikali corrupt inawezaje? Imwambieje mwenye mali? Imwambie utalipa, usipolipa utakiona. Atacheka tu huyu. Ataambia, unaniambia hivyo wewe? Kesho siji basi. Serikali corrupt haikusanyi kodi. Itabaki kufukuzana fukuzana na vijitu vidogo vidogo mabarabarani hivi basi. Hii ni jambo, ni sheria kama ile ya kwanza niliyowaambieni. Mkianza ubaguzi mtaendelea moja kwa moja. Hamna mahala kusema simama hapa. Mkishakuwa corrupt mtaabudu wenye mali. Mimi ni Mkristo, sijui Qur'ani inasema nini. Lakini msahafu wa Kikristo, Injili ambayo na Waislamu wanaikubali, Nabii Isa maneno yake mwenyewe, huwezi kutumikia mabwana wawili, moja fedha, nyingine Mungu. Haiwezekani. Utachagua katika wawili hao. Anasema ukipewa wawili hao, usitamani wote, Mungu na fedha. Acha Waswahili na fedha, Mungu na fedha. Anasema Nabii Isa mwenyewe, Bwana Yesu, huwezi kuchagua vyote hivi, huwezi kuvitumikia vyote, utaki. Aliendewa na kijana mmoja, akamwambia, bwana mkubwa, ili niende peponi nifanyeje? Bwana Yesu akamwambia za kufanya. Si sheria ziko kadhaa kadhaa kadhaa, 1 2 3 4 5 6. Si nazijua? Akasema nazijua, hizi nazitii tangu ujana wangu. Hizo zote mimi nafanya kama tangu ujana wangu naziheshimu hizo. Akamwambia vema, kama hivyo ndivyo sasa nenda kauze mali yako yote alafu uje unifuate. Kijana yule katoka pale amesononeka kweli kweli. Yesu baada ya kijana yule kutoka, kwa kijana yule alikuwa tajiri. Baada ya kijana yule kutoka, Yesu ndipo alipolitamka hilo. Anaambia wafuasi wake wale, tajiri kwenda peponi ni vigumu zaidi kuliko ngamia kupita katika tundu la sindano. Wakamwambia wale wafuasi wake, marofa, sijui kwa nini wanamuuliza marofa, walikuwa marofa watupu. Wanamwambia, bwana mkubwa, kama hivyo ndivyo nani atafika peponi? Bwana mkubwa kuwapa assurance akasema, lisilowezekana kwa binadamu kwa Mungu linawezekana. Yesu anawaambia hawa, tajiri kufika mbinguni atafika kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu. Rushwa. Sasa Tanzania inanuka kwa rushwa. Rushwa mwingine tuliyoupata. Tunataka kiongozi anayejua hivyo, ambaye atasema rushwa kwangu ni mwiko. Mwaminifu kabisa kabisa, hawezi kugusa rushwa, na wanamjua, na watoa rushwa watamjua hivyo. Lakini hatutaki aishie hapo tu, maana haitoshi uwe wewe mwenyewe uwe mwaminifu. Mambo haya yana matatizo. Unaweza ukawa wewe mwenyewe mwaminifu kabisa, Safi kabisa. Lakini una pressure za ndugu zako, una pressure za jamaa zako, una pressure za marafiki zako. Kwa hiyo sio kwamba inatosha wewe uwe mwaminifu tu, lakini uwe na uwezo wa kuambia jamaa zako na rafiki zako kwa kauli ambayo wataiheshimu na wala hawatarudia tena. Ikulu ni mahali patakatifu. Unawaambia jamaa zako na marafiki zako firmly kabisa, Ikulu ni mahala patakatifu. Mimi sikuchaguliwa na wananchi wa Tanzania kuja kupageuza kuwa pango la walanguzi. Ukisha kuambia hivyo ndugu zako na rafiki zako, na ikajulikana hivyo, mtu mwingine wala hakusogelea, wala hakusogelea, nafsi yake haimtumi kukusogelea. Lakini sasa kwenye uchaguzi nasikia mtu anakuja na pesa. Uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi wa pesa. Zamani katika CCM na katika TANU tunapochagua candidate wetu, kama ana mali tunamuuliza, hii mali umepata wapi? Mali ilikuwa disqualification. Mwaka huu mali itakuwa ndio number one qualification. Wamezipata wapi? Wamezipata wapi? Huo tunadhani ni ufa wa pili wa tatu ulitikisa, umeitikisa nchi, umeitikisa. Na watu wanajua, wote mnajua watu. Sasa nilitaka mambo nifa hizi sijamaliza hiyo la uaminifu. Nilianza kwa kusema tulikuwa na miko ya uongozi. Kuna miko ndani ya Azimio la Arusha, ilikuwa ni sehemu ya Azimio la Arusha. Sasa Azimio la Arusha silisemei, maana siku hizi kulisemea Azimio la Arusha bwana lazima uwe na moyo kama wa mwende wazimu hivi. Kwa hiyo sithubutu. Lakini Azimio la Arusha lilikuwa na misingi mingine misafi sana. Narudia, nalisoma. Ninalo, natembea nalo kitabu, natembea na vitabu viwili, natembea na Biblia na Azimio la Arusha. Nakasoma, narudia, sijagundua pabovu. Ni azimio la misingi ya utu. Kimoja liliweka miko ya uongozi. Viongozi wetu walikutana Zanzibar, wakaona Azimio la Arusha halifai, wala hawakutangazia kwamba tumekutana Arusha, tumeona Azimio la Arusha halifai. Walikuja kimya kimya, tukaona wanaanza kufanya mambo hayafanani na Azimio la Arusha. Sasa wenye akili tukajua ndio limekwisha hivi. Vema, wala mimi sipigi kelele sana. Nasema Azimio la Arusha kwangu muhimu, lakini muhimu zaidi Tanzania. Muhimu zaidi Tanzania. Azimio la Arusha halina maneno sana, lakini lilikuwa lina miko. Hakuna serikali popote duniani inaendeshwa bila miko. Hakuna. Hakuna. Marekani wana miko, Waingereza wana miko, Wajerumani wana miko, Wafaransa wana miko, Wajapani wana miko. Hakuna kusema unaweza kuendesha nchi tu hivi bila miko. Juzi juzi tu Uingereza pale kuna waziri mmoja katimuliwa, waziri mdogo hivi. Kwa nini? Kwa sababu kapita pembeni huko, amepita na mama moja wa barabarani.